Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, uko good kabisa popote pale ulipo. Sisi kama kawaida yetu ni kuletea zile stories zote ambazo zinazidi kupasua vichwa vya watu na kujuza wewe ili upate kuhappy, upate kuenjoy, maana maisha lazima upate burudani na ndo uweze kuenjoy kabisa. Yes, katika story ambayo tunao katika siku hii ya leo ambayo tunaenda kusogezana ya kuhusiana na Dokta wa Instagram na sio mwingine tena ni Mwijaku. Yes, kupitia katika ukurasa wake wa Instagram story, katika Insta story yake Mwijaku ameweza kuandika, nami nitaenda kunukuu kitu ambacho ameweza kukiandika. Ukweli siwezi kupinga ukweli, safari yangu ya kwanza Qatar World Cup na malipo yake ndiyo yaliyonifanya ninunue eneo la kwanza safari yangu ya kujenga kasri langu ndoto yangu. Ukweli usemu, ulinipa riziki kupitia kampuni yako nami nikaitumia vizuri. Sitaki kuwa mchoyo ya kushukuru. Nakumbuka tulipokuwa Katari uliniambia kuwa pambana wakati wako huu dokta, nami nikaichukua hiyo kauli. Tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024 nimekamilisha ndoto yangu kupitia kampuni yako. Ilinipa mkataba zaidi ya miaka 2 na malipo ya kila mwezi na nikatumia kama sehemu ya uwekezaji kwangu. Nasema asante Mwambino Diamond Platnumz, sitaki kuja kusubiri ukifa au nikifa ndiyo yasemwe haya. Ulinifaa wakati wa shida na wakati wa mahitaji muhimu. Asante kwa Dani Fumbwe. Nakumbuka mzigo ulionipa Magomeni usiku wa saa 2 baada ya kupokea simu toka kwa Mwambino ndio ulizaa uwekezaji huu. Asante kwako kwa kuwa hukunizungusha kunikabidhi haki yangu. Nimshukuru pia mama mzazi wa Mwambino, Mama Dangote, ulinipa ushirikiano mkubwa pale Katari na kunambia fanya kazi uisaidie familia yako na niache chuki binafsi. Nikakwambia simchukii Mwambino, but ni kuchangamsha mitandao yetu. Asante kwa kunielewa mama yangu. Haya mengine ya mitandaoni ni sehemu zetu za kuongeza game na kuhakikisha tunapambana kukuza burudani. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa fikra za kuwasaidia wengine kwa kuwapa kazi na kuwapa usia wa kutumia vizuri vipato wanavyovipata. Asante kwa hili Mwambino. Mungu akubariki wewe na kizazi chako. Sema na mimi na kushauri, oa mkubwa, wakati wako huu muoe Zuchu Official. Huo ndio ujumbe bwana ambao Mwijaku bwana ameweza kuandika hapo katika Insta story yake, huko akimshukuru sana Diamond kwa support yake kubwa sana ambayo ameweza kumfanyia, lakini pia amemshukuru pia Mama Dangote, amewashukuru sana wote ambao wameweza kutoa support kubwa sana kwake, lakini pia bila kusahau kabisa amemshukuru sana Diamond katika safari ya Katari, maana yeye ndo aliyemlipia kila kitu kabisa yani. So amefunguka hapa kimshukuru na akasema kwamba sio nisubiri mpaka ufe au mimi nife ndo yaje kutajwa haya, yaje kusemwa. Yeye ameona afunguke kabisa mapema kwa hiki ambacho kitu kizuri ambacho aliweza kufanyiwa, akaona afunguke tu mapema kwa jinsi alivyosaidiwa, ameweza kushukuru kabisa. Tunaona Diamond ni msanii ambaye amekuwa akisupport sana watu wengi, akiwasaidia watu wengi. So Mwijaku yeye mwenyewe ni mtu wa kwanza ambaye ameweza kusaidiwa na mwanamuziki kabisa huyu Diamond Platnumz, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki. Ukimzungumzia Diamond ni msanii so kwamba anayefanya tu hapa Afrika, bali ni msanii ambaye anajulikana duniani kote. Ni msanii pia ambaye ameweza kujipatia umaarufu mkubwa sana katika kazi zake za kimuziki ambazo anazifanya, na pia ni msanii ambaye ana roho nzuri ya kusaidia sana watu, anasaidia vipaji, lakini pia bila kusahau tunaona hapa Mwijaku ambapo jinsi ameweza kumpongeza sana kwa support yake kubwa ambayo ameweza kumfanyia Mwijaku mpaka kumfanya Mwijaku kuweza kufikia hatua ya kuweza kununua kiwanja, kujenga nyumba. Yote hayo ni kazi kubwa ambazo Diamond Platnumz ambazo amekuwa akizifanya. So Mwijaku yeye ameshukuru sana kwa dhati kabisa kwa vitu hivi ambavyo ameweza kufanyiwa na Diamond. Amemshukuru sana na wadau wengine wote ambao walimsupport sana kuweza kufanikisha maisha yake na ndoto zake zinapata kukamilika na mpaka amefikia hatua ya kuwa na nyumba. So ameona pongeze kabisa aweze kutoa shukrani zake za dhati mapema kabisa. So mpaka subiri Diamond labda amekufa au yeye ndo afe ndo haya yote aliyofanyiwa ndo aweze kuyaongea. Ameona hapana, ameona aweze kuongea mapema kabisa wakati wote bado ni wazima wa afya kabisa. Ametoa pongezi zake hizo Mwijaku, lakini pia ameongezea kwamba yeye Mwijaku hana bifu na mtu, hana chuki na mtu, but yeye haya yote wanayafanya kwa ajili ya kukuza burudani katika game la muziki, katika game la burudani. Maana ili Mwijaku aendelee kuwa brand kubwa ni lazima aendelee kuongea ongea. Kwa hiyo kwa mtu mwingine anaweza kahisi kwamba watu wana bifu na anachokifanya sio Kitu kizuri cha kuwachukia watu, no. Yeye amchukii mtu yoyote, lakini wanafanya hivyo ili kukuza burudani, ili kuendelea kukuza pia brand zao. Maana akikaa kimya, Mwijaku akikaa kimya brand yake pia inashuka, lakini akiendelea kuwa mwongeaji ongeaji, yani brand yake inazidi kuwa kubwa. Na ukimzungumzia mtu ambaye anaongeaongea sana, Mwijaku pamoja na Baba Levo, hawa ni watu ambao wanaongea sana, ni waongeaji ongeaji sana, so maisha yao yanaenda kutokana na kuongea ongea kwao, lakini pia brand zao zinazidi kuwa kubwa kutokana na kuongea ongea kwao. So Mwijaku yeye anapokuwa anaongea ongea kwake, sio kwamba anavyoongea anajitoa, yani anakuwa kama anajishusha heshima, hapana. Yani yeye kuongea kwake ndio brand yake inazidi kuwa kubwa, na akikaa kimya pia brand yake inashuka. Lakini pia amedai hana bifu na mtu, hana kinyongo na mtu, yeye yupo salama kabisa, kila mtu ana upendo na kila mtu. So hiyo ndio story kubwa ambayo tumeona tukuletee. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku ameweza kukifanya? Unadhani yupo sahihi kufunguka kwa haya aliyofanyiwa? Yupo sahihi kufunguka au hayupo sahihi? Tuma comment yako hapo nasi tutaipitia na tutakujibu. Lakini nikukumbushe tu cha kufanya, kama hujasubscribe ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali. Anyway, siku zote wewe endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.